Ninawasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninawasalimu katika Yesu Kristo.
Amen.
Hii salamu ni ajabu sana hii. Ni kwa jina la mwenyewe, lile la miujiza.
Amen.
Unapopokea salamu hii, maanake unapokea muujiza.
Amen.
Watu hawaelewi hivi. Na kusalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa kuna watu fulani waelewe kwa nini jina la Yesu. Ninawasalimu wote mnaofuatilia kwa jina la Yesu.
Amen.
Na sisi ni miongoni mwa wanaofuatilia hapa.
Amen.
Tuna kitu tunakifuatilia.
Amen.
Mwambie ndugu yako umekuja kufanya nini hapa wewe?
Umekuja kufanya nini hapa?
Mwambie vizuri, labda awe na majawabu. Kuna maswali mengine ya ajabu ajabu yana maana nzito sana. Mwambie tena, umekuja kufanya nini wewe?
Umekuja kufanya nini wewe?
Wewe unatazama tazama, unakuja kushangaa shangaa mambo dunia au nini kimekufanya ukuje hapa wewe? Lakini pia na mimi ungeniuliza kwa nini wewe umekuja hapa Kicheba? Kwa nini mmekuja hapa? Kwa nini mmekuja huku? Na mimi ningekujibu pia. Lakini nakuuliza wewe kwanza, kwa nini umekuja hapa? Maswali haya. Ai. Ai. Kwa nini umenjoo? Ha? Naanza na maswali leo, hamna majibu. Ai. Mimi nitapata tabu kama hakuna majibu. Yeah. Je, umefuata kitu? Umefuata kitu? Umefuata nini wewe? Kuja kusikiliza maneno ya Mungu. Oh, mojawapo. Asante sana. Very good. Nini kingine zaidi? Aha. Kupokea nini umesema? Uponyaji. Asante. Haya, mimi nakamata neno moja tu, umekuja kupokea. Sawa? Wangapi wamekuja kupokea? Wewe hapo. Kule juu vipi? Ya mikono nione juu mbinguni kama namna hiyo. Wewe ni mtu wa Mungu. Mungu amekuja Kicheba. Angekuja na manoti hapa, hata hivyo amekuja na hela. Amekuja na hela. Leo nitakupa hela au vipi? Kwani mimi maskini ukiniangalia? Ah, shauri yako na macho yako na mtazamo wako. Mimi sio maskini. Nimebeba mambo mengi sana. Chochote unachokitaka kipo. Ukitaka mke unampata. Ninaye. Ukitaka mume ninaye. Ukitaka watoto ninao. Ukitaka namna gani ipo. Ila dhambi tu utaipata hapa. Hapa ukija unataka dhambi unageuzwa. Unakuwa mtu mwingine. Usitake mauti. Ukitaka uzima utaupata. Nina kila kitu. Ukitaka pesa zipo. Haleluya. Haleluya. Kwa nini nimepewa? Mimi nimepewa. Na nisikia vizuri. Ukitaka utajiri utaupata hapa. Nimepewa kwa ajili yako. Wangapi wanaelewa nisemayo hapa? Na wengine wanasema sasa hapa mambo yamekuwa mambo. Wewe njoo hapa uwanjani. Utapewa hapa hapa uwanjani. Haleluya. Haleluya. Amini yale ambayo nimeyaleta utapewa hapa hapa uwanjani leo. Nitamuondoa aliyekuzuilia, nawe utafunguliwa, nawe utapata mahitaji yako ya kila siku. Ukitaka chakula kiko hapa. Ukitaka wasikuchuuze, njoo upate dawa hapa.
Ukitaka wasikutembelee usiku wale wanaogeuka kuwa nyau, njoo hapa upate dawa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na leo kama watakugeukia wakiwa nyau kuja kwako, watakuwa nyau milele.
Amen. Amen. Amen.
Hawatageuka kuwa watu tena.
Amen.
Aliyejigeuza kuwa sisimizi akatambaa kwenye ukuta wako, baada wewe kuja hapa hatageuka kuwa mtu tena, atakuwa sisimizi milele.
Amen. Amen.
Ukitaka kumkomesha hivyo njoo hapa.
Amen.
Ukitaka kumnasa we nisikilize. Haleluya.
Amen.
Utapata hapa hadharani leo haki ya kwako.
Amen.
Kuonewa hakutakuweko tena kwenye maisha ya kwako. Mshangilie Bwana vizuri kama uko macho. Haleluya, haleluya. Habari hizi zimeletwa kutoka mbinguni kukufikia hapa. Wapi panaitwa hapa? Panaitwaje hapa? Kicheba. Lakini si tu Kicheba, tunafika duniani kote kwa njia ya mtandao pale. Ubarikiwe unayefuatilia, tunakufikia pale. Bwana akutie nguvu. Hongera watendakazi wote na wahudumu kwa kazi kubwa ya kupeleka injili ulimwenguni kote kwa namna hii. Mshangilieni Bwana vizuri ninyi watendakazi na watu wote. Hongera sana watumishi wa Bwana, hongera sana kanisa, hongera sana kwa kutenda kazi njema hii, ili watu hawa wapate utajiri wao hapa Kicheba na maeneo mengine mbalimbali. Mshangilieni mwenye uwezo na mamlaka nyingi. Mshangilieni tena mwenye uwezo na mamlaka nyingi. Mwambie ndugu yako leo unapata baraka zako. Wala usiogope kabisa.
Wala usiogope.
Nimeshakwambia nitakupa mengi ukitaka hapa siku ya leo. Na nisikia sawa sawa. Lakini jana tulianza vizuri kwa kuwa Bwana ametufanya kuwa vizuri. Hakuna hata wakati mmoja utaishi vibaya, tutaanza vibaya, hapana. Ukiwa ndani ya jina hili lenye mamlaka na nguvu, kila kitu kwako kitakuwa vizuri. Mshangilie huyu jina huyu. Nasema mshangilie huyu jina huyu. Amen, amen, amen. Mungu anataka kubadilisha majina ulioitwa. Sasa uitwe kwa jina lake. Na kuleta hili jina, hili sio jina la kulikataa. Tutakataa majina umepewa, sio cha usiku, si mwanaharamu namna gani, au sio majina, majina ya washenzi hayo. Kuna majina matakatifu hapa. Kuna majina gani, majina gani mnapeana huku duniani? Majina ya ajabu ajabu, cha usiku, sijui mwananjaa. Sasa mambo gani haya tena mwananjaa sasa? Mwana uani. Nataka jina, nataka jina hapa. Kuna watu niwape majina hapa.
Amen.
Leo upewe, nimekuja nikupe jina.
Amen.
Hilo jina litakufanya ung'ae kila unapokwenda.
Amen.
Hilo jina ukitembea mapepo atakuwa anakimbia yenyewe barabarani. Vilivyotegwa vitateguka vyenyewe wakati ukija. Utakanyaga vitu vitakanyagika. Utakanyaga mapepo na mashetani yatakanyagika. Hilo jina haliogopi wameweka nini mlangoni, wameweka nini barabarani, wameweka nini kwa njia panda ya kwako. Hilo jina ukiwa nalo, ukiitwa kwa hilo jina, ai, hapa Kicheba. Hey. Haleluya. Bwana wabariki nyie mnaozungukwa na milima minene yenye baraka na utajiri mwingi. Utajiri wenu wote huu Kicheba kwa jina la Yesu. Na aliyewazuilia msile unono wa nchi hii anapigwa leo. Natamani nihame Kicheba, hapafai Kicheba. Hapana, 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 hapana. Watahama wao, wewe utakula unono wa nchi hii. Uwe na hili jina peke yake, utaona mambo makubwa katika maisha ya kwako. Mtu mmoja mshangilie Bwana kama yupo. Jana nilisema waliofunguliwa jana wako wapi? Yuko yote amesajiliwa kutuambia nini Bwana alifanya kitu? Watu wa kusajili wako wapi? Kama ulifunguliwa, naomba mtu mmoja aonekane hapo asajili watu ambao jana walikuwepo kwenye maombezi wakafunguliwa hapo. Kutoka hapo wako hapo wako. Nataka tusikie nini Mungu anatenda katika maisha kwao. Nini hili jina linafanya. Kwa hiyo kama upo, tafuta kiongozi kwa haraka sana. Atakusikiliza hapo na baadaye utapata nafasi ya kuja Kusema nini Bwana amefanya kwenye maisha yako hapa. Amen. Amen. Ni muhimu kwa kuwa Mungu anafanya mambo, na jana watu wametendewa wengi sana mambo hapa. Usikae kimya ule muujiza. Usifanye dhambi hiyo, sawa eh? Usikae kimya. Tunataka kusikia duniani nini Mungu anatenda. Je, huyu Yesu amekuja bure hapa? Hapana. Jana mliona viboko vikicharazwa, madubwana akitandikwa hapa, mauti zikiondoka hapa. Kuna mtu mmoja alikuwa yuko na mauti, ni mauti kabisa, ukigusa hivi ni mauti, ni mauti, amekufa kabisa. Yuko wapi yule mtu? Na baadaye amefufuka. Yuko wapi? Yeye alikuwa akitembea, anatembea mauti, yani ni mtu mfu. Naonekana huko sawa sawa, lakini mtu mfu. Nalala unaota tu unazikwa. Umekaa pembeni na wanakuzika pale. Wako wapi watu kama hao? Naomba watafute watu kama hao, watuambie nini Mungu alifanya kwenye maisha kwao. Walikuwaje hapo mwanzo? Haleluya. Haleluya. Hili jina linapasua vilivyotengenezwa na wachawi na waganga. Nani alikutembelea? Nani alikuua? Nani amekuweka wapi? Nani amekufanya wewe kasha? Nani? Kimbilia kwa hili jina upate usalama wako. Haleluya. Haleluya. Watu wa mji huu, haleluya. Unayefuatilia, haleluya. Bwana akubarikie wewe. Sasa sema aha. Sema aha. Tunakwenda kuangalia jina. Nilikwambia ndani ya wiki hii tunashughulika na jina, na hatutaenda mbali na hili jina. Ukishalielewa hili jina vizuri, utaenda mbali sana. Hili jina litakupeleka mbali. Na nisikia vizuri, katika maisha yako, katika mafanikio yako, katika mipango yako, hili jina litakupeleka mbali. Jina lake Yesu Kristo. Mwambie ndugu yako jina gani vile, alafu akwambie jina gani. Mwambie ndugu yako jina, ongea kwa sauti kubwa, usiongee pole pole. Ni jina gani vile? Alafu akwambie. Ha? Umesema? Sasa sauti gani hiyo? Eh? Kwani sauti gani?
Yesu.
Unangoja siku ya msiba utoe sauti hiyo? Unangoja babu yako afe ndio utoe sauti? Au bibi au nani? Vipi bwana? Tafadhali. Umesema nini?
Yesu.
Hebu ongea vizuri.
Yesu.
Najua tusitake kuweka mambo mdogo mdogo. Hili jina ni jina. Kumbuka ni jina lipitalo majina yote. Na kwa jina hilo kila goti litapigwa. Kila goti, kila litapigwa kwa hilo jina. Na kila ulimi unakiri hilo jina. Amen.
Amen.
Jina gani umesema?
Yesu.
Ha?
Yesu.
Umesema nini?
Yesu.
Watu wote Kicheba, sijaja na kitu kingine. Nimekuja na jina. Amen. Nimekuja na nini? Nimekuja na jina. Naomba unielewe vizuri. Kuna watu wamesema wamekuja nini kupokea? Kupokea uponyaji si namna gani vipi? Sawia. Uponyaji unapatikana ndani ya hilo jina. Nikikupa jina, nimekupa na uponyaji wako.
Amen.
Ukipokea jina, umepokea pesa.
Amina.
Nimekwambia ninazo na nitakupatia leo
Amen.
kama unataka. Kuna wanataka utajiri hapa.
Amen.
Sasa wewe unakaje Kicheba fukara mpaka mwisho? Nani alikwambia duniani? Nani anataka utajiri hapa?
Amina.
Najua utajiri hauko mjini peke yake. Oh, watu. My Jesus. Naenda mjini. Oh. Nitakubariki shambani. Ukiwa na jina huku shambani umeenda mbali. Si unaelewa lakini?
Amina.
Eh?
Amina.
Leo ninakupa utajiri.
Amen.
Najua ndio shauku ya wengi. Utajiri, utajiri, nataka utajiri mpaka unaua ili upate utajiri. Mpaka unanyonga umefanya faulu. Umekosea wewe. Usiue, utajiri hauji kwa kuua. Nani alikwambia? Utajiri hauji kwa kwenda kwa mchawi, kwa mganga, haipo hiyo. Utajiri hauji kwa tunguli. Wewe umeenda hiyo ni laana. Kuna kitu nikupatia hapa. Wahubiri wako wapi wapeleke utajiri duniani? Wahubiri wako wapi waende wakapeleke uzima? Watu wanahangaika wanataka utajiri. Najua unajitoa sana kwa wachawi. Nikikupa jina hili ukalipokea, ukajitoa sana kwa hili jina, wewe umekuwa tajiri mkubwa sana. Haleluya. Najua kule kwa wachawi mnajitoa sana. Lete ng'ombe, lete mbuzi, unajitoa kweli kweli. Lete mke wako unapeleka. Lete watoto unapeleka. Lete mume unapeleka. Lete mke unapeleka, upate utajiri. Unajitoa kweli kweli. Nikikupa jina ukalipokea jina ukajitoa sawa kwa hilo jina, wewe unakuwa tajiri. Wewe unaweza bila kuua mtu, bila kukanyaga mtu, bila kumzaba kibao mtu, wewe unakuwa tajiri tu. Amen, amen. Hebu mshangilie Mwokozi vizuri Bwana. Hebu shangilia hili jina haraka.
Yesu, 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 Yesu.
Naomba msomaji mmoja wa maandiko aje na mic hapa. Naomba msomaji mmoja wa maandiko mzuri aje na mic hapa. Chap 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 chap. Mwanamke mmoja, kimbia, nimetoa agizo hilo haraka mno. Yuko wapi mtu anakuja na mic? Kimbia hapa. Msomaji wa maandiko. Hai. Hebu mshangilie Bwana wakati huu mtu anakuja haraka hapa. My God, my God. Uje na Biblia yako. Haya ya. Hey, kila mmoja kamata Bible, kamata Bible. Shika Bible nikupe, shika. Kamata na Biblia yako chap chap. Nikupe utajiri haraka. Hey, wangapi wanataka kupokea utajiri hapa leo? Yaani leo unakamata. Oh, mimi nalana, mimi sina nini, mnalana gani siku? Laana za kibondei, za Kisambaa, laana za milimani huku leo zitawaachia. Hamna laana ya milimani hapa. Itakuachia laana hiyo katika jina la Yesu. Hey! Nani anaelewa? Nani anaelewa? Tafuta kitabu cha Hesabu hapo haraka sana. Sura moja ile ya 6 kwa haraka sana. Watu wana njaa ya utajiri hapa. Na watu wanapenda utajiri kweli kweli. Leo nimeapa nimekuja na hela, macho yote yanasema hivi, leo utapokea. Na nitakupa kweli, sio swala mzaa mzaa. Una mashaka nini wewe? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, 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 amen. Wataka kapu lako la unga nyumbani libarikiwe leo? Wataka mfuko wako wa fedha leo ubarikiwe? Ninaubariki leo katika jina la Yesu. Zikaongezeke mara mia mia, mara elfu elfu. Amen yako nayo itika hivyo wala hata upati. Unapoitika hivyo, upati wewe. Natakiwa uchangamke sana. Amen. Uchangamke. Bwana we, uchangamke sana. Leo nakupatia pesa.
Hallelujah.
Leo nakupatia maisha. Leo nakupatia utajiri. Nakupatia mambo.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Watu wana njaa. Hebu soma mstari wa 27 chap chap. Hesabu sura ya 6 mstari wa 27. Kuna jambo pale kwa haraka.
Hesabu sura ya 6 mstari wa 27 nao unasema, na ng'ombe dume mchanga mmoja, na kondoo dume mmoja, na mwana kondoo dume mmoja wa mwaka mmoja, kuwa sadaka ya kuteketezwa.
Unasoma Hesabu
sura ya 6 mstari wa 27.
Sawa. Subiri. Twende.
Hesabu sura ya 6 mstari wa 27. Ndivyo watakavyokuwekea jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia.
Rudia tena.
Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia.
Rudia tena.
Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia.
Rudia tena, naona kama kuna.
Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia.
Maandiko yanasema jina langu. Halo? Nini? Nini?
Jina langu.
Hebu sema jina.
Jina langu.
Ndivyo watakavyo wawekea jina langu. Jina linawekwa. Ninakuletea jina, ninaweka jina la Mungu juu yako. Amen.
Amen.
Halafu nakuaje? Jina likishawekwa juu yako, nini kinatokea? Mungu anasema nini? Msomaji.
Mungu atawabarikia.
Nasemaje jina?
Ndivyo nitakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia.
Ndivyo nitakavyoweka jina langu juu ya Wabondei hapa. Yani kuna jina gani unatembea nalo wewe? Jina gani liko juu yako? Nami
nitawabarikia.
Baraka ni utajiri. Maandiko yanasema baraka za Bwana hutajirisha. Haleluya. Kwa hiyo nikiweka jina langu hapo ndipo nitakapobarikia. Kabla ya kubarikiwa jina. Siwasikii kama mnaelewa. Mnaelewa eh?
Amen.
Mnaelewa eh?
Amina.
Mnaelewa eh?
Amina.
Mungu anaweka condition kwamba nitaweka jina langu juu yao, juu ya watu hawa. Nikiweka jina langu likikaa, mkipokea jina mkawa nalo, hilo jina ndiyo sababu ya Mungu kuachilia baraka. Hilo jina limebeba baraka. Hilo jina limebeba utajiri. Hilo jina limebeba uheri.
Amen.
Hilo jina limebeba miujiza.
Amen.
Hilo jina limebeba kila unachokitaka.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nimesikia tumekuja kupokea uponyaji. Hakika utapokea uponyaji wako baada ya jina kulipokea.
Amen.
Baada ya kupokea jina. Amen.
Amen.
Halo, hebu sema jina.
Jina.
Sema tena jina.
Jina.
Hebu sema tena jina.
Jina.
Nataka useme mpaka uelewe, kwa sababu vinywani mwetu tuna majina ya ajabu ajabu. Majumbani mwetu tuna majina ya ajabu ajabu. Hayaleti baraka, hayaleti neema. Liko jina hapa, uondoke nalo leo, ulibebe leo.
Amen.
Nimekuja kukupa jina hapa.
Amina.
Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mpe Bwana shangwe za utukufu.
Yes. Amen. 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 Amina.
Kitabu cha Matendo sura ya 3 mstari wa kwanza tutakwenda mpaka 6 kwa haraka na maandiko machache baadaye. Nimekuja nikupe jambo leo. Sura ya 3 kitabu cha Matendo.
Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea. Basi Petro na Yohana walikuwa wakiwekea pamoja kwenda hekaluni.
Walikuwa wakielekea pamoja kwenda hekaluni.
Walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni.
Aha.
Saa ya kusali saa 9.
Saa ya kusali saa 9. Aha.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimuweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri.
Hebu sema mlango wa hekalu. Sauti yako iko chini sana. Mlango wa hekalu.
Mlango wa hekalu.
Wewe paza sauti yako, mlango wa hekalu.
Mlango wa hekalu uitwao Mzuri.
Unaitwaje mlango huo? Mlango gani unaitwa huo?
Mzuri.
Mlango gani unaitwa huo?
Mzuri.
Kuna mambo nikwambia hapo. Mlango gani unaitwa huo?
Mzuri.
Mlango mzuri. Hebu sema mlango mzuri.
Mzuri, mlango mzuri.
Kulikuwa na malango 12 katika nyakati zile pale, na kuna mlango mmoja unaitwa mlango mzuri. Katika hekalu kulikuwa na mlango mzuri. Mlango huu mzuri wanapita watu fulani hivi. Unanisikia vizuri eh? Na huyu kiwete okay, alikuwa anataka fanya nini pale?
Amen.
Alikuwa amewekwa hapo
Ili apate kuomba
aombe nini?
msaada.
Anaomba msaada. Kwa nini asikie kwenye mlango mwingine? Aje kwenye mlango mzuri. Wanapita wenye hela hapa. Wanapita wenye hela. Anajua kwamba penye hela ni wapi. Hajakaa mlango mwingine. Oh, hii kwa wakati mwingine kutaka madarasa hayo, ingia YouTube kule utajifunza vitu kama hivi kwa kina zaidi. Aha. Mlango uitwao mzuri.
Mzuri.
Halafu ikaweje?
Ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Aha. Endelea.
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Angalia vizuri. Kwa sababu anajua kila anayepita hapa ana pesa. Kwa hiyo ni mlango mzuri, wanapita matajiri. Na hawa matajiri miongoni mwao Petro na nani?
Na Yohana.
Mitume hawa, watumishi hawa. Amen, amen. Wameokoka hawa. Hawapiti mlango wa ajabu ajabu, wanapita mlango mzuri. Aha, na waombaji wanakaa pale wapate kitu ili na sisi tupo kutoa. Leo utapewa hapa.
Amen.
Nasema leo utapewa hapa.
Amen.
Leo utapewa hapa.
Amen.
Wewe na akili kama huyu kiwete.
Amen.
Tangu tumboni kiwete amezaliwa hivyo, lakini akisema jamani, nataka kuomba omba, sema sasa msinipeleke kule barabarani, nipelekeni hekaluni. Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Nipelekeni kwa watu hawa wanaolia, wanaoomba hawa. Hawa, nipelekeni kwa hawa. Nataka wakiingia kuabudu hapa, hawa ni matajiri, wana hela. Wana hela hawa. Halo.
Hello.
Leo utapokea pesa hapa.
Amen.
Utapokea hapa.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Labda kama uelewe, utaelewa tu. Utaelewa, twende, utaelewa. Nipo hapa wiki hii kukupa utajiri mkubwa. Hallelujah.
Amen.
Hebu mshangilie kwanza huyu jina kwanza.
Amen. Amina. Amina.
Mshangilie jina kwanza huyu.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Hebu mpe hai jina huyu vizuri.
Yes.
Amen, amen.
Amen.
So akasema nipelekeni kwa mlango mzuri, sio mahali pengine. Kuna mahali nikae, kuna mahali nitafanikiwa, nataka kuingia hapo. Okay. Aha.
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi.
Okay, ishia kwanza hapo. Huyu mtu alipoona Petro na Yohana wanaingia hekaluni, matajiri hawa wameingia mjini kama namna hii, huyu mtu akawatazama, si ndivyo hivyo?
Amen.
Akawa
tazama.
Leo unaweza kunitazama mimi au usiponitazama imekula kwako. Ukinitazama mambo yanakuwa vizuri. Ukinielewa iko sawa sawa. Kuna kauni hapa. Wewe unakaa pia mimi sielewi. Leo unitazame, yaani unitazame leo. Amen.
Amen.
Leo unitazame wewe, unitazame vizuri kwenye runinga yako, uniangalie vizuri leo. Kaza macho sawa sawa uniangalie.
Amen.
Na mimi nikuangalie.
Amen.
Tuangaliane.
Amen.
Tuwasiliane.
Amen.
Tuelewane.
Amen.
Tusikilizane.
Amen.
Nikusikilize.
Amen.
Unisikilize.
Amina.
Maelekezo yako nitayapokea, ya kwangu yapokee. Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Shangilia Bwana vizuri kabisa.
Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Shangilia jina vizuri sana.
Amen. Amen, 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 amen.
Okay.
Yes.
Akawatazama, halafu
akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao.
Akitarajia kupata kitu kwao. Sema leo natarajia kupata kitu hapa.
Leo natarajia kupata kitu Hapa.
Uwe na matarajio. Wewe uliye mgonjwa, tarajia uponyaji hapa. Wewe uliyeteseka, tarajia mateso yanakoma leo. Nikikuita njoo, ukichukua hatua ya kwanza, ya pili, mateso yako yanaanza safari ya kuondoka.
Amen.
Utakapoanza safari ya kusogea hapa, ndio safari ya matatizo yanaanza kukuachia.
Amen.
Maana kuna kitu hapa. Lakini ukikaa pale hayataondoka hayo.
Amen.
Huyu ana kwao, huyu kiwete huyu alitoka kwao akaletwa pale, alitoka mahali akaja mahali ili apate hapo mahali jambo. Kwa hiyo alikaa pale kwa matarajio ya kwamba kila atakayeingia hapa lazima atanipa kitu. Watu wa Mungu hawa ni kweli watu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Wana Mungu ndani yao, wana jina, wana kitu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nani anaelewa? Utakapoelewa ndipo utakapopokea. Ndio maana nakufundisha, ndio maana nakuelezea mambo vizuri. Leo tarajia kitu.
Amen.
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 Yeyote aliyeko hapa, aliyeko mbali, anayesikia sauti hii leo, matatizo yako yanaweza kuondoka mara moja. Migogoro ya hii Kicheba na maeneo mengine, matatizo ya kishetani yanaweza kuondoka mara moja leo.
Amen.
Wala hakuna ugumu. Ninyi wote sijui mna kesi ngapi, huyu ana hiki, huyu ana kile, kwa dakika moja vinaondoka leo hapa.
Amen.
Hakuna ugumu wao wote, unanisikia? Lakini wewe
Amina.
Kabisa. Oh, kesi nyingi, leta zote zote. Hakuna hesabu ya kesi mbele za Mwokozi, mbele ya hili jina. Haleluya.
Amen.
Oh, mtu mmoja akaniambia, mchungaji, na mambo ambaye eleza mwaya na mambo mengi na matatizo mengi. Sasa sio nianze lipi niishe lipi? Nikamwambia wala hata usiongee tena, nyamaza kimya. Kula nguvu moja tu, vibwengo vyote na matatizo yake.
Amen.
Si Kusikia hata hadithi ya matatizo ulionayo, ninakupa jina, pokea, vitasambaratika vyenyewe kule.
Amen.
Vitachomoka vyenyewe huko.
Amen.
Vitatafuta kwao vyenyewe.
Amina.
Wewe pokea moto kwanza.
Amen.
Haya ya. Pokea moto kwanza.
Amen.
Pokea jina kwanza. Vitachanguka.
Amina.
Hey. Oh, yamenikaba miaka mingi. Sikiliza, haijalishi ni makongwe kiasi gani. Siku moja tunashughulikia mtu mmoja, fungua kibwengo kinamsumbua mtu, naambia kwa jina. Woo! Hey, mlipuko ba mweleka bigi, ameanza kutembea kama kabibi na fimbo. Naambia bibi, ulikaa ndani kababu, usika bibi. Nikaambia leo unaondoka. Mtu mzima tu, lakini ghafla amegeuka amekuwa kikongwe. Kikongwe, kikongwe. Anatembea. Kaambia huyu ndio mwenye aliyekuwa amekaa ndani huyu. Huyu kabibi ya kazamani. Si kababu kawapi huko? Chapa kiboko kababu wako haraka.
Amen.
Nikakatandika bakora.
Amen.
Kaambia una adabu kabisa wewe. Unakaa saizi hapa. Mtu chapu fresh mzima. Nini imekuwa? Nashangaa, nashangaa. Kitu kimetoka. Liko jina.
Amen.
Shangilie Bwana Mungu vizuri.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Ukiona tumefunga safari huko tulikokuwa mpaka hapa, tuna mambo ya msingi yenye maana kwenye maisha ya wakazi wa Kicheba na maeneo jirani.
Amen.
Changamka sana ndani ya wiki hii. Na kuambia itakuwa historia kwenye mji wako na kwenye maisha kwako. Haijawahi kutokea. Bwana anafanya mambo ya ajabu ya kushangaza mji wa kwako, ya kushangaza maisha kwako. Changamka nafasi hii.
Amina.
Amen, amen.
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 Kuna wachawi? Wapo.
Wapo.
Ninawasalimia. Nawasalimu. Kila napoenda kwenye vijiji waga na wasalimu wazee. Wazee. Nawaita wazee. Mji una wazee. Una wazee? Wale wazee. Ninawasalimia. Ila bahati mbaya nikiwasalimia waga wanakimbia. Shida hiyo. Tulikuwa pale mizozo walikimbilia, walihamisha makambi, sio walikimbia milima gani? Mimi nawasalimia wanakimbia vipi? Ninawasalimu. Na kama we kidume kaa njoo njoo. Pita pita kwenye anga, nitakufyeka kichwa.
Amen.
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 I know. Unajua vita yangu mimi kubwa ni nani kwa nafikiri katika maisha yangu? Vita yangu kubwa ni nani? Wamekuroga wewe, mimi nafumua matakataka yao. Sasa unafikiri mimi adui yangu nani? Anayeniwinda ni nani? Anayenisaka ni nani? Ninawasalimu.
Amen.
Na usije ukamvamia mtu yote hapa, uje unione mwenyewe. Hao wengine waache wote, niko mwenye. Uje direct. Ana kwa ana. Na tunguli zako. Hallelujah Jesus.
Amen.
Liko jina hapa. Hallelujah tena.
Amen.
Shangilia jina.
Amina.
Shangilia jina.
Yesu, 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 Yesu.
Shangilia jina.
Yesu, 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 Yesu.
Shangilia jina wewe.
Yesu, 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 Yesu,
Leo umekaa kule, shangilia jina. Shangilia jina sawa sawa. Taja jina kule juu. Taja jina la Yesu.
Yesu, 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 Yesu,
Yeah! Ah!
Yesu, Yesu, Yesu.
Ah!
Yes!
Woo!
Bwana. Unajua nini kimetokea wakati tunashangilia hapa? Unajua nini kimetokea? Woo! Tunguli mahali fulani zimewaka moto.
Amen.
Tunguli mahali fulani zimewaka moto.
Yesu, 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 Yesu.
Walioshikiliwa wameachiliwa tayari.
Amen, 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 amen.
Yesu. Yesu, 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 Jesus.
Yesu, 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 Yes, Yesu, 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 Yesu.
The name Jesus.
Amen. Yesu,
The name Jesus.
Yes. Yesu, Yesu, Yesu. Hallelujah.
The name Jesus.
Woo.
Amen.
Amen.
Napenda kuhubiri Yesu.
Amina.
Jesus Mission. Yesu kazini.
Amina.
Jina hili kazini. Hebu tuone huyu jamaa alikuwa kwaje.
Mstari wa 6, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu.
Ngoja kwanza 5.
Haya. Mstari wa 5 unasema, akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao.
Aha.
Mstari wa 6, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende.
Shangilia Bwana Mwokozi.
Yesu, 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 Yesu,
Glory to God. Glory to God. Glory to Jesus. Kicheba, kicheba, kicheba.
Yesu, Yes.
Kicheba, kicheba, kicheba.
Yesu, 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 Yes, Yes.
Ay, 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 ay.
Yesu, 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 Jesus.
Ah. E Bwana we, kuanzia leo ili jina kaa nalo vizuri. Kaa nalo vizuri.
Amen.
Leo nasema hapa wachawi na nini, ni hili jina linaeleweka.
Amen.
Linaeleweka. Petro na Yohana, Petro akamwambia tutazame sisi. Halafu akawakazia macho vizuri, akitarajia kupata kitu kutoka kwao. Kabla ya kupokea kitu, kwanza tutazame sisi. Acha tuangaliane. Labda kuna vitu natazama, acha kutazama kule, tutazame sisi. Tuna kitu cha kukupatia. Macho yako yageuke ulikoangalia. Acha kutazama wachawi tena, magonjwa tena, laana tena, umasikini tena.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Tutazame sisi sasa.
Amen.
Anza kuwa na muono mpya.
Amen.
Anza kuwa na mtazamo mpya.
Amina.
Hujawahi kutuona hapa wewe.
Amen.
Tutazame vizuri, leo tumekuja kwa huu mlango mzuri, na wewe umekuja hapa.
Amen. Amen.
Tumekutana wewe hapa kwa mlango mzuri.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa tutazame.
Amen.
Acha kuangalia tunguli kule.
Amen.
Acha kuangalia uchawi kule.
Amina.
Acha kuangalia uganga kule.
Amen.
Tazama hapa leo.
Amen.
Wiki hii tazama Yesu leo.
Amina.
Tazama Yesu leo.
Amen.
Kuna kitu hapa upate.
Amen.
Akitarajia kupata kitu. Lakini Petro akamtazama Akamwambia, fedha hatuna, dhahabu hatuna. Umeomba kitu kisicho sawasawa kwenye maisha yako. Umeomba kisicho sawa kwenye maisha yako. Ndugu walikosea, usikosee wewe leo tena. Mnanisikia vizuri? Kuna maombi mengi wrong prayer, maombi makosa, maombi yasiyo sawa, maombi yasiyo sawa yaonekana kama sawa. Nataka uponyaji kama sawa. It's okay. I'm not judging you now. But ninakurekebisha kidogo. Sawa? I'm correcting you now. Sio sawa. Lakini ni kwa sababu labda haujui. Sasa upate kujua. Kuna maombi the wrong prayer. Huyu mtu haji pale kila siku kuingia ibadani, anakuja kuomba pesa. Hello? Wakiingia kuabudu, yeye yuko nje anaomba pesa. Si mtu wa ibada, anataka muujiza. Hajakubali yanayoendelea hekaluni. Mnyonge mmoja hivi anaona hapana. Lakini Petro na Yohana hawakuja pale kumpa pesa, wamekuja kuabudu. Hello.
Hello.
Unaelewa?
Amen.
Wamekuja kuabudu. Ghafla wanakutana na mtu anaomba pesa. Inabidi wamsaishi haraka. Wakamwambia, pesa sahau, dhahabu sahau, hatuna, ila tulicho nacho. Ni kama maneno ya kunivunja moyo wakati natarajia pesa. Mwombaji yoyote anapoomba anachotaka, ukimwambia sina, ananyong'onyea. Huyu anajua kabisa wanaoingia hapa ni matajiri, mlango mzuri, mwasemaji hamna. Labda akanyong'onyea, maana alichokiomba wamesema hana, hawana. Sasa nini? Lakini akaambia tulicho nacho. Mawazo yako futa. Lengo nini? Afute kabisa kwenye akili. Tunang'oa hiyo dhana kabisa. Halo.
Hello.
Umejua, yani mtu anajua maisha yake ni pesa. Ondoa hiyo kabisa kwenye akili. Hamisha kabisa. Kuna kitu ukipate kiondoe tatizo lako. Tatizo lako sio pesa. Tunapomwona kiwete huyu, shida yako wewe sio pesa. Umeomba maombi tofauti. Shida yako sio pesa. Shida yako ni jina. Hello.
Hello.
Ni jina. Hapo ulipo mahitaji yako sio pesa tu, lakini bado ni mgonjwa.
Na kila siku ungekuja na mtu huyu ana miaka 40, ameshaanza kuendea uzee, hajajenga, hana shamba, hajawahi, yani ni kiwete. Ha? Shida yako ni pesa? No, shida yako ni jina, sio ndoa, jina, sio watoto, jina.
Amen.
Una tatizo, unahitaji, una upungufu, una uhitaji wa jina.
Amen.
Tulicho nacho ndicho tukupacho. Nilicho nacho ndicho nitakachokupa leo.
Amen.
Nini ilikuwa? Kwa jina la Yesu, simama uende. Nini kitokea?
Mstari wa 7. Akamshika mkono wa kulia akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda. Akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Yesu, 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 Yes.
Alipewa nini huyu?
Jina.
Alipewa nini huyu?
Jina.
Jina. Maana nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu nitaweka jina langu juu ya Israel, nami nitabariki. Nikiwapa jina, baraka imekuja.
Amen.
Nikiwapa jina, mafanikio yamekuja.
Amen.
Nikiwapa jina, uheri umekaa kwenu.
Amen.
Tulipompa jina huyu kiwete, ugonjwa ukamwondoka.
Amen.
Ni lini alipewa pesa akaingia anarukaruka ndani kwa miaka 40? Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea pale. Hapa ndipo alipewa kile ambacho anastahili kupewa, sio pesa.
Amen.
Woo!
Yes.
Amen.
Amen.
Jina. Akaingia. Sasa anaweza kwenda shamba, anaweza kubarikiwa kazi ya mikono yake, anaweza kuendesha sasa. Sasa anaweza kufuga.
Amen.
Sasa utajiri umeingia kwake.
Amina.
Amen, amen, amen.
Amen.
Wako waliokufanya kama kiwete, leo unapokea uzima, unatajirika.
Amen.
Wako waliokufanya kama kichaa, umekaa kama kiwete, hakuna kinachoendelea, unafanya hii hayaendi, wewe unaombaomba tu. Mama kama wewe sio wa kuombaomba, bibi kama wewe sio wa kuombaomba. Hapana, nakupa jina leo.
Amen.
Umefanywa namna hiyo, wengine mmefanywa tu namna hiyo, mambo hayaendi. Ukijaribu kuku haziendi, ukijaribu mkokoteni hautembei, ukijaribu baiskeli inagoma, pikipiki inakataa, shambani unakimbizwa. Wewe umekuwa kiwete mmoja hivi ambaye haendelei, hatembei, hasogei. Leo ninakupa jina hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen, amen.
Amen.
Ubarikiwe leo kwa jina la Bwana.
Amen.
Ubarikiwe leo kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema ubarikiwe leo kwa jina la Bwana.
Amen.
Liko jina. Akaingia pamoja nao hekaluni akiruka ruka, akiruka akiruka.
Ruka. Ruka.
Watu wanashangaa leo kumekuwa kuna mtu mmoja amepewa jina limefanya mambo.
Limefanya mambo, limefanya atembee.
Amen.
Furaha yake ni ya ajabu.
Amen.
Hajawahi kuwa nayo tangu miaka yote.
Amen.
Amepewa pesa nyingi, haijawahi kuleta furaha hiyo.
Amen.
Leo anarukaruka, amepokea jina.
Amen.
Anafurahi kweli kweli.
Amen.
Hahitaji kupewa pesa tena.
Amen.
Huyu mpeni tungwe sasa afanye kazi.
Amen.
Mpeni afanye kazi.
Amina.
Mpeni abarikiwe shambani.
Amina.
Abarikiwe mjini.
Amina.
Kila atakalofanya kwa mikono yake linabarikiwa.
Amen.
Ubarikiwe leo leo leo. Leo.
Amen. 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 Yes.
Ninyi mliopokea jina hili hamjui kukaa nalo eh? Ai. Hey.
Yes.
Hello.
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 Majina mengine tupilia mbali. Nataka jina. Endelea mbele kidogo, endelea mbele kwa haraka. Chap chap, ha?
Mstari wa 9.
Nataka niwapate baraka zao hapa.
Mstari wa 9.
Aha.
Watu wote wakamwona akienda akamsifu Mungu.
Oh.
Wakatambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango wa hekalu uitwao Mzuri.
Leo imekuwaje? Wakatambua kwamba huyu si huyu. Leo nini kwenye mlango mzuri pale? Woo! Aha.
Wakawa na mshangao na kustaajabu mambo yale yaliyompata.
Watakushangaa, watakushangaa. Ni mambo gani yamempata? Jina alipolipokea mambo yamempata.
Amen.
Aya, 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 aya. Upatwe na mambo wewe.
Amen.
Wacha washangae kwa hili jina. Hata mapepo anashangaa.
Amen.
Tulimfunga huyu. Na imekuwaje? Amekutana na watu wanaojua unahitaji nini.
Amen.
Najua hitaji lako sio pesa. Wewe hapo hitaji lako ni jina.
Yes.
Nakwambia ni jina.
Yes.
Ukifanya biashara yako jina liko pale. Hawarogi.
Yes.
Kopera waingie hapo.
Amen.
Liko jina hapo.
Amen.
Utabarikiwa wewe. Una kazi kutembea na matunguli mwili mzima. Hai. Mashambani tunguli, kitandani tunguli, jikoni tunguli. Wewe vipi? Namna gani wewe? Ulinzi gani huo? Liko jina hapa.
Amen.
Litalinda maisha yako.
Amen.
Liko jina hapa.
Amen.
Liko jina hapa.
Amen.
Natosha kulinda biashara yako.
Amen.
Ndoa yako.
Amen.
Umeifunga tunguli ndoa mpaka unakuta za wote mmelemewa na mizigo ya tunguli. Hapo ndani mmerogana. Mama akaenda kuroga mume atulie, baba naye kaenda mke achukue, mmerogana. Wote mnang'aa macho hapo, mmepigana tunguli wote. Jina, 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 jina liondoe ujinga huo.
Amen.
Watu wakastaajabu, nini kimempata mtu huyu? Mambo gani yamempata mtu huyu? Leo unapolipokea jina hili, yatokee mambo ya ajabu kwenye maisha yako.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Ikawaje alafu? Oh. Haya, ja.
Mstari wa 11. Basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakawakusanyikia.
Anawakimbilia Petro na Yohana, anawashika, ana furaha.
mbio
Jamani, wangapi waliwapa? Mbona hawakuang'ang'ania hivyo? Mbona hawakuwashikilia na kuwashikashika na namna gani? Kwa nini aliwakimbilia Petro na Yohana akawarukia kwa furaha? Kwa sababu amepewa kitu. Kuna kitu nikupe leo.
Yes.
Hata kama unipendi utanipenda bure tu.
Amen.
Lakini ukipokea hicho kitu ndio utaona furaha yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nakupenda ndio maana nimekuja kwako.
Amen.
Wengine wanachukia, tupendi mahubiri kama haya, utanipenda tu.
Amen.
Mwamini Yesu, ulipokea hili jina utanipenda tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninakupenda tu wewe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Simama kwa miguu yako haraka. Kesho nitakwenda na mambo mengine. Watu wakashangilia, wakalia wengine, wengine wakarukaruka.
Nini kimepata mtu huyu? Habari zikaenda kwa wakuu wa dini, wakaja mbio wakawakamata. Imekwaje? Wakaambia, yule Yesu mliyemkataa, yeye ndiye amemfanya huyu mtu kuwa mzima leo mbele yenu. Lile jina ambalo mlikataa leo imekuwa tumepewa jina hilo, tumempatia huyu ndugu. Hiyo ndio furaha yake leo. Mji mzima ukataharuki.
Amina.
Upewe leo, upewe leo, upewe leo, upewe leo, upokee leo jina, upokee jina leo.
Amen. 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 Amen.
Nasema upokee jina leo, nasema upokee jina leo.
Amen. Amen.
Muujiza wako uje, fedha yako ije, baraka zako.
Amen. Amen. Amen.
Wewe si mtu yule ambaye kwamba unaonekana hivyo ulivyo, hivyo ulivyo sio uhalisia wako. Wewe ni tajiri kabisa, wewe una uwezo mkubwa kabisa, lakini kuna mambo yameharibu. Ukipokea jina hilo leo, yale yaliyoharibu yataachia kabisa na utaona mafanikio makubwa. Leo nataka uponyaji wako kwa jina hili ambao utakwenda kulipokea leo, ulete furaha kwenye maisha kwako.